Kinachokuchekesha nini?
Ngoja kwanza.
Ah.
Ila nikwambie umechafua hali ya hewa.
Sana. Sasa uliza nini ile shughuli walivyonialika.
Eh.
Wale si hawana mawifi. Nikamwambia nipeni mimi wifi, nikacheza ile nyimbo. Mawifi, mawifi mbona mna nimecheza. Nikatrend mtaa nzima.
Ngoja dakika mawifi.
Eh.
Tuli nyuma kidogo.
Uh-huh.
Iliyo trendi ambayo wewe umechambwa.
Ilo trend. Yepi hiyo?
Umechambwa wewe umesutwa. Eh?
Ah, nimesutwa lakini sana.
Umesutwa vibaya mno ile umejisikia vibaya wewe.
Ah, wewe umejisikia vibaya. Mimi mwenyewe hamna kitu.
Sana. Kweli?
Ngoja nikwambie kitu. Kwanza uliza picha linaanza.
Eh.
Wanakuja kunisuta eti na vijola vya 6,000.
Kweli?
Ah, wewe mimi sisutwi na vijola vya 6,000.
Wewe.
Alafu huyo ndo mama dhambi sasa.
Eh.
Akinisuta anafanya hivi tu dela. Kigugumizi kingi baada mimi niliotondomoa mambo ndo na kigugumizi. Ya kwa hajata kuongea.
Na alivyokuwa mfupi kate mbo mtoto.
Sasa uliza ile video wale wakanisuta alikuwa anachukua nani?
Eh.
Haki posongo wangu nikamwambia naenda kusutwa njoo nichukue video. Na nimeposti mwenyewe kwenye page yangu.
Wewe. Connection katengeneza mwenyewe.
Asijali alikatengeneza mwenyewe kiposongo.
Eh, mama ujali kwenye kusutwa wewe.
Hata kidogo na mimi nilisema kweli.
Eh.
Nilimwambia Mama Amina, Mama Zabibu alitembea na bwana wako.
Eh. Kweli.
Nikajua hayafiki. Watu wana kifua na mimi mwenyewe sina kifua kigandisha silani.
Ila ulilia, ulilia kweli.
Nasikia walisema nililia, nasikia.
Eh.
Ila mwenyewe sikujiona.
Ah, mimi si nimeiona connection yako.
Babu sana lakini sasa kulia kule ni furaha kwamba wamenisuta ile hujanishtua.
Ulilia sana. Eh. Au ulitoka kukata kachumbari labda kitunguu.
Nisikilize, wale wangenisuta na madela ya dada la fashion.
Eh.
Hapo ningeona hodari.
Na madela yake alivyokuwa pambe.
Life sita alikuja kusuta nini? Ndio maana nililia wananizalilisha. Ila nilisutwa kweli ndio eh.
Tarumbeta nini? Ah, sasa kweli.